Tuombe.
We pray. Let's close our eyes so that we pray together.
Tuombe.
Our Father, we thank you because you are God.
Baba yetu,
We exalt the holy name for this time to be able to go through your word, to learn from you.
tunakushukuru, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya muda huu ambao tumepata kuweza kujifunza neno lako.
I pray, oh God, as we look into your word this day, you will speak to us in Jesus' name.
Tunapoangalia neno lako siku hii, tunaomba useme nasi katika jina la Yesu.
Speak in the language that we thank you, Father, because you have answered us.
Zungumza nasi katika lugha ambayo tutaelewa. Asante kwa sababu umetujibu.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina kuu la Yesu tunaomba.
I can't hear your amen.
Sijaisikia amen yako vizuri.
Say louder, amen.
Sema amen kubwa kubwa zaidi. Amen.
Yes, today we are going through this workshop, and the topic is Prevailing Stars, Radiating for Christ in a Dark World.
Tunaenda kwenye workshop yetu.
Prevailing stars.
Tunaangalia nyota zishindazo zing'aazo gizani.
These are people that God has blessed. These are people that God has endowed with his blessing. And these particular people, they are living in this world.
Nyota zinazoshinda ni watu ambao wanaishi katika dunia hii, lakini ni washindi na Mungu anawatumia sana kwa ajili ya utukufu wake.
They are still alive. But God is using them mightily for his own glory. Let's look at the text in Daniel chapter 1.
Kitabu cha Daniel sura ya kwanza.
Daniel chapter 1. I want to read from verse 3 to verse 9. Daniel chapter 1 from verse 3.
Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 9.
And the king spake unto Ashpenaz, the master of the eunuch, that he should bring certain of the children of Israel, and of the king's seed, and of the princes, children in whom was no blemish, but well favored, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge and understanding, science, and such as had ability in them to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning and the tongues of the Chaldeans.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israel wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama mbele katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
And the king appointed them a daily provision of the king's meat and of the wine which he drank, so nourishing them 3 years, that at the end thereof they may stand before the king.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Now, among these were of the children of Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, unto whom the prince of the eunuchs gave name, for he gave unto Daniel the name of Belteshazzar, and to Hananiah of Shadrach, and to Mishael of Meshach, and to Azariah of Abednego.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishael na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, akamuita Daniel Belteshaza, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishael akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego.
Verse 8, but Daniel proposed, not only Daniel, but with other colleagues.
Mstari wa 8. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake, ni Daniel pamoja na wenzake kwa pamoja
And Daniel and other colleagues proposed in their heart on abortion, killing innocent babies, killing innocent babies.
waliazimu mioyoni mwao ya kuwa kipekee Daniel sasa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Not that alone. What about baby abandonment? After they are giving birth to that child, they just look a place and throw that child inside in a place, just to abandon the child and go, just to escape and go and enjoy their life.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa na asijitie unajisi.
These are the things happening in the world. What about baby sales? People are selling babies nowadays.
Leo kuna biashara, kuna mambo mengi ambayo yanatia unajisi.
You are hearing it in the news? How people are selling babies, selling this, selling that, and so on and so forth.
Kuna watu ambao wanazaa watoto afu wanawaacha, wanatupa watoto wao, lakini kuna wengine wanafanya biashara ya kuuza watoto.
The Lord is telling us that we are the child of God. We can do that. What about child trafficking? Child trafficking, you have been hearing about that.
Wengine wanasafirisha watoto kuwapeleka
Illegal immigration. Illegal immigration.
katika nchi nyingine kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
What about passport and visa racketeering?
Lakini pia kuna watu ambao wanahamia kwenye mataifa mengine isivyokuwa halali.
What about false oath? Drug trafficking, smuggling, and so on and so on.
Wengine wanasafirisha madawa ya kulevya, wengine wanakaba, wengine wanapitisha vitu ambavyo ni haramu katika mipaka.
These are the things happening in the world. Not that alone. What about tattoos? I want to mention some so that you will know if there's any that you are having, you will be able to change today. What about tattoos? What about bleaching?
Kuna watu ambao wanachora tattoo katika miili yao, wengine wanachubua nyuso zao.
Yeah, I just want my skin to be lighter. I just want to, yes, I'm born again, but I want to keep me.
Anasema, mimi nimezaliwa mara ya pili, lakini nataka kuwa mtu wa namna fulani fulani, nataka niwe na muonekano fulani fulani.
No, you are not born again. You can't do that. You take what God has given to you. These are the things we are seeing outside.
Hiyo sio sawa.
Skin toning, manicure, pedicure, attachment.
Namna ya kuchubua ngozi, lakini pia kuna vitu ambavyo unaongeza ongeza katika mwili,
Our sisters, you know that. You just want to add to that ear. You are just telling God, God, the one you are giving to me is not enough.
ya kwamba hizi nywele ulizonipa Mungu hazitoshi, nataka niziongeze, najua jinsi ya kutengeneza vizuri.
I want to add to it. I want to increase it. You don't know how to do it. I know how to do it better than you.
Kwa hiyo nataka niongeze kitu katika nywele zangu ziwe bora zaidi kuliko ambavyo Mungu aliumba.
I want to add something that will make me different. No, God has given you the best stature that you need to get.
Hapana, jinsi Mungu alivyokuumba ndivyo ulivyo bora zaidi.
Stay with it, and God will help us. What about skimpy and transparent dressing?
Vipi kuhusu mavazi ambayo ni mafupi fupi na mavazi ambayo yanaangaza, Ya kwamba mtu unapata shida kuinama kuchukua kitu ardhini,
Those dresses that when you wear it, to bend down and pick something on the ground is difficult. You can't do that. What about those transparent dresses? They must just see what I wear under.
lakini mtu analazimisha kwamba mavazi yanayoonekana nje hayatoshi, lazima waone na kile cha ndani kimekuaje.
No, that's the thing happening in the world. It should not come for church. It should not be among us. It should not be among the people we call believers.
Hii sio sehemu ya watu ambao wanaitwa waamini.
What about transgender adornment? Some men, When they dress, they dress like women.
Kuna watu ambao wanavaa mavazi ambayo yanaonyesha kwamba wao ni nyota wa jinsia nyingine.
Some women, when they dress, they dress like men.
Kuna wanaume ambao wanavaa mavazi ili waonekane kama wanawake, lakini kuna wanawake wanavaa kama wanaume vile.
These are the things happening outside. Not that alone. Pilfering at home. Pilfering, picking in the thing that does not belong to you, belonging to your parents, you pick them. Not that alone. What about ATM fraud? You go and you use somebody's ATM to go and commit fraud.
Vipi kuhusu wizi wa kutumia ATM?
Or you have how to swab it and you know how to do it.
Kuna mtu ambaye ana ujuzi huo, anachezea ATM ya mtu mpaka anatoka na hela.
Not that alone. Advanced fraud. What about other types of fraud? Falsification, even armed robbery.
Lakini vipi kuhusu kufoji vyeti?
That's part of armed robbery. The Lord will help us in Jesus.
Lakini pia ule ujambazi.
What about lying and deception?
Vipi kuhusu uongo na udanganyifu?
Lying and deception. Are you a liar?
Hivi je, wewe ni mwongo au unawadanganya watu wengine?
Are you deceiving others? What about exaggeration? Nickname. When they are nicknaming you, they are calling you bad name and you are happy.
Kuna watu ambao wamepewa majina mabaya, majina ya ziada.
No, that is not for children of God.
Una jina lako la kawaida, lakini pia unajipatia jina jingine ambalo ni baya, jina la watu ambao si waungwana.
We are children of God. Sinners are having that over there. But for us, no, not that alone. Abusive word, talkativeness, prank, and inordinate joke, aggressive argument, quarrelsomeness.
Vipi kuhusu kusema sana, lakini pia kutukana, lakini pia hata mizaha ambayo si ya kawaida?
Don't be involved in that, because that's what we see in the world.
Wakati mwingine ni ugomvi tu, mtu mwingine ni ugomvi.
What about sport fanaticism?
Vipi kuhusu ushabiki
People, I'm for Arsenal, I'm for Man U, I am for this, I am for that.
wa mpira ambao umezidi? Mimi ni wa Man U, mimi ni wa Arsenal, mimi si ni wa wapi?
And as a result of that, they'll be fighting themselves. Even some people have lost their life as a result of doing that.
Ehe.
That's what is happening in the world.
Hayo ndio yanayotokea duniani, hayapaswi kutokea ndani ya kanisa.
It's happening in the church. Some people even said, because this person is playing today, I am not going to church.
Kwa sababu leo timu yangu inacheza, hata kanisani siendi.
That's rubbish. The Lord will help us in Jesus' name.
Bwana hapendezwi na hayo, atatutoa humo katika jina la Yesu.
And also we talk about cybercrime, online dating.
Vipi kuhusu yale mahusiano ya kimapenzi kwa njia ya mtandao?
What about abuse of social media, uploading false profile? These are the things happening in the world.
Vipi kuhusu kutoa unatoa sifa za kwako ama za kazi unayoifanya ambazo ni za uongo?
Browsing on wholesome website. These are the things happening in the world. As a child of God, we need to run away from all these things. Yes, these are some of the things we have mentioned. We have a lot of other ones that are still there. But some people look at it, when they do it, they say, but you can see that everyone are doing it. But let me tell you something and ask you a question.
Kuna watu wengi ambao wanatenda hayo na wanaona ni kawaida tu.
If the whole house in the town you are living got burnt, which one will concern you?
Kwa nini? Kwa sababu watu wote wanafanya hayo.
Is it not your own house? Therefore, why can't your own soul concerns you and give that soul to God and tell the Lord, Lord, this is my soul. I surrender everything unto you.
Katika maisha hakuna kitu cha muhimu kama nafsi yako, kama nafsi yako.
And when you do that, God will do you good in Jesus' name.
Lakini unapoitoa hiyo nafsi yako kwa Bwana na ukamkabidhi Bwana, utakuwa umejitendea mema sana katika maisha yako.
Proverbs chapter 11, and let's look at verse 21. It says, though hand join in hand, the wicked, that is the sinner, shall not be punished.
Biblia inasema ya kwamba ijapokuwa watu wanaungana, lakini mwenye dhambi hawezi kukosa hukumu yake.
Let me tell you, no matter the situation, no matter you do it, I want to tell you, if you don't repent, the judgment will surely come.
Nataka nikwambie kwamba kama hautatubu, hakika hukumu itakuja.
Let's go to point 2 because of our time. Divine pathway for prevailing stars, radiating for Christ. Proverbs chapter 14. Let's open our Bible to that place.
Mithali sura ya 14
Proverbs chapter 14, and we will read verse 12.
mstari wa 12.
Proverbs 14. I hope you are opening your Bible with me so that we read it together.
Naamini kwamba unafungua Biblia yako pamoja na mimi.
Proverbs chapter 14, and we are looking at verse 12.
Mithali sura ya 14 mstari wa 12.
There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Oh, we look at and said this pathway is good. This one is better. The other one is easy.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
And the other one is that. But the pathway is not that one is okay. Just follow that straight road.
Ziko njia ambazo ni rahisi, ziko njia ambazo zinaonekana kama ni njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
This is how you must dress. This is how you must talk. This is how you must behave. You don't even have another thing to mix it up. No, my brother, my sister.
Kaka yangu, dada yangu, huwezi kuwa ni mtu ambaye unajichanganya na dunia afu hatimaye ukabaki katika njia iliyo njema, lakini ukijitenga na hayo utakuwa pamoja na Kristo katika jina la Yesu.
Stay in that pathway. And at the end of the day, you will be with Christ in Jesus' name. I want you to know something. The God of heaven is calling you and is calling me as a sinner. No matter who you are, God is calling you and is telling us in John chapter 3, verse 16, said, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Bwana anakuita bila kujali ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani, mwenye dhambi, mwenye dhambi aliyekubuhu, Bwana anakuita. Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
God is telling you, you need to come unto him. You need to repent. To walk in this pathway, you must repent.
Unahitaji kutubu. Inahitaji kutubu.
Repent of your sin.
Ikiwa umekuwa mshiriki wa mambo haya yote, basi unapaswa kugeuka na kuacha dhambi zako na hatimaye mpe Yesu Kristo maisha yako.
Give your life to the Lord Jesus Christ. Repent, my brother. Repent and give your life to the Lord Jesus Christ. Look at it. Don't look at yourself and say, it doesn't matter.
Usiseme kwamba haijalishi, inajalisha.
My brother, it matters. Give your life to the Lord Jesus Christ.
Mpe Yesu Kristo maisha yako.
Because this is the only thing that will take you to heaven.
Hiki ndicho ambacho pekee kitakupeleka mbinguni.
I always say this anytime I'm talking about this. I want to cite a simple example. Look at it. You have junior ones at home.
Unao watoto, unao wadogo zako nyumbani, wakati wote wanapokukwaza
Anytime they offend you and you're so angry with them, you want to break them, they can run.
But if that child realizes that what he has done is bad and come back and come and apologize to you, what will you do?
Unapotaka kuadhibu wadogo zako wanakimbia, lakini wakirudi wakasema, ah, kaka tumekosa, dada tumekosa, unawasamehe.
You will forgive them. And because of that, because you will forgive them, the same way God will remember.
Ndivyo Mungu anavyotenda.
You are not holy like God.
Kumbuka kwamba
If you will forgive those that have offended you, how much more of God?
ikiwa sisi tuna uwezo wa kuwasamehe wanaotukosea, si zaidi sana Mungu.
God will forgive easily than even you.
Mungu anaweza akafanya zaidi, anaweza akafanya kirahisi zaidi.
Therefore, you can only go to him in prayer and say, God, here am I. Have mercy on me.
Unakuja kwenye maombi, unamwambia Bwana, ninaomba unirehemu, nisamehe.
Forgive me. He will forgive you in Jesus' name.
Bwana atakusamehe, atakuosha na ataandika jina lako kwenye kitabu cha uzima.
And he will cleanse you and wash you and write your name in the book of life. There are some things you need to do after you are giving your life to the Lord Jesus Christ.
Kuna mambo mengine ambayo unapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza,
One, you resist every form of temptation through the word of God.
pinga majaribu yote. Baada ya kuwa umeshatoa maisha kwa Kristo, fanya yafuatayo: pinga majaribu yote, tumia neno la Mungu.
Resist it through the word of God. Choose the word of God. Don't just say, I resist you, just like that.
Useme tu kwamba shetani anakupinga.
Remember Christ. When he was tempted, he used the word of God against it.
Kumbuka Kristo alivyokuwa amejaribiwa, alitumia neno la Mungu kinyume cha utendaji wa shetani.
And he said, it is written.
Kwa hiyo unasema imeandikwa, na shetani hawezi kusimama na kupingana na neno la Mungu.
Satan cannot prevail the word of God. Therefore, you resist the temptation with sword of the word of God.
Mpinge shetani ukitumia upanga wa Roho.
Number two, refusing appealing temptation in supplication with willingness. That is, you refuse.
Kataa majaribu ambayo yanavutia.
Say, no, that one is not for me. Remember, Daniel, in the place we have read, he said, that food sacrificed to idol, not for me.
Kataa majaribu yanayovutia. Daniel aliazimia kwamba sitakula chakula ambacho kimetolewa kwa sanamu.
I will not take it. And number three, rejecting attractive temptation with steadfastness as a prevailing star. What are the things? We reject every temptation.
Kataa kila jaribu, kataa kila jaribu.
When it comes, we reject it.
Unakataa kwa uthabiti.
When you supplicate in prayer, you receive the power to resist, overcome, and prevail over all snares of the devil.
Unapoendelea kuomba, unapata nguvu ya kuweza kushinda na kupinga na kuyatowesha zile hila zote za shetani.
Some youth who claim to be born again still fall into the pleasure of fleshly pleasures, alcohol, pornography, smoking, and swimming things that will make them feel high.
Kuna watu wengine ambao hata baada ya kuwa wamekiri kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yao, wanaanguka katika pornography, wengine wanaanguka katika ulevi kwa sababu tu ya kutokuwa na neno la Mungu katika maisha yao.
Because of this, the word of God bears no fruit of perfection in them. Don't allow anything of this mundane world to subtract you.
Na utashangaa kwamba mtu huyo anaweza akawa anaendelea kuja kanisani, anasikiliza mahubiri, lakini hakuna kinachozaliwa katika maisha yake.
You will not perish with the world in Jesus' I can't hear your amen.
Wewe hautakuwa miongoni mwa hao katika jina la Yesu.
Say it louder.
Hebu sema amen kubwa.
We'll get to heaven together in Jesus' name.
Tutafika mbinguni pamoja katika jina la Yesu.
Point three before we round up, let's look at dividends provided for prevailing stars with God.
Tutamalizia, tuangalie faida za zinazopatikana kwa wale ambao ni nyota zishindazo pamoja na Mungu.
Dividends provided for prevailing stars with God. Let's look at the book of Deuteronomy chapter 34, verse 9.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34.
Deuteronomy chapter 34. Please open your Bible with me so that we can read it together.
Kumbukumbu la Torati sura ya 34,
34, and we are looking at Deuteronomy chapter 34, and we are looking at verse 9.
34 mstari wa 9.
Deuteronomy chapter 34, and we are looking at verse 9.
Kumbukumbu 34 mstari wa 9.
And Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom for Moses, and laid his hand on him, and the children of Israel
Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
hearkened unto him, and did as the Lord commanded him. The Lord of heaven will help us. Let's make sure at all times we stay with the Lord.
Tuhakikishe kwamba wakati wote tunabaki na Bwana.
Not that, let's look at the book of Daniel chapter 6.
Tunabaki na Bwana. Daniel sura ya 6.
Daniel chapter 6, and let's look at verse 1.
Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza.
Daniel chapter 6, let's read it together. Daniel chapter 6, I hope you are holding your Bible.
Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza. Naamini unafungua Biblia yako pamoja nami.
Daniel chapter 6, open it so that we look at it together. Daniel chapter 6, and let's look at verse 1.
Angalia Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza.
And it pleased Darius to set over the kingdom 120 princes, which should be over the whole kingdom.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote.
Over here, we saw that it pleased the king then to pick three leaders to be president over everybody.
Ilimpendeza Dario achague watu watatu. Anasema na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao.
And what did he do? What did he do? He chose them. And Daniel was one of them. Verse 2. And over there, three presidents, of whom Daniel was first, that the prince might give account unto them, and the king should have no damage.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Daniel was the first. He didn't prefer more than that. Let me tell you some of the benefits. I will just tell you with the word PPP.
Daniel huyo, mstari wa 3, alipata sifa kuliko wakubwa.
Let me just quickly rush over to one, prayer answer. God will answer your prayer because you are a child of God.
Faida nyingi tunazopata tukiwa ni nyota zing'arazo ni kwamba Bwana atayajibu maombi, lakini pia kutakuwa na kuinuliwa, lakini pia kutakuwa na matoleo.
Not that alone, promotion will come on your way. You will be promoted at all times. Number three, provision. God will provide for all your needs.
Mungu atakupa matoleo yako yote.
Not that alone. Number four, there will be progress in your life.
Lakini pia kutakuwa na kusonga mbele katika maisha yako.
You progress in anything you lay your hand upon.
Chochote unachotia mkono wako kitasonga mbele.
After that, number five, possibility. You will prosper in Jesus' name.
Lakini pia kutakuwa na ustawi, utastawi katika jina la Yesu.
Not that alone. Number six, power. Power from heaven above will come upon you.
Lakini pia utapata nguvu, nguvu itakayo juu, itokayo juu.
Not that alone.
Lakini pia kutakuwa na uwezekanifu, uwezekanifu utatokea katika maisha yako.
Possibilities will take place in your life. Possibilities. Not that alone.
Sio hilo tu, lakini pia utajulikana, utakuwa ni mtu ambaye ni maarufu, umaarufu.
Popularity. Number eight, popularity. You'll be popular. Not that alone. Number nine, there will be peace of God in your life.
Lakini pia kutakuwa na amani ya Mungu katika maisha yako.
Peace of God at all times. And lastly, preservation.
Lakini pia kutakuwa na kulindwa, kuhifadhiwa.
God will preserve you. God will preserve you. And let me tell you, To be a prevailing star in this world, you need to know Christ.
Ili uweze kuwa ni nyota yang'aayo katika dunia hii, lazima umjue Yesu Kristo, na baraka hizi zitakuja kwako na hata zaidi za kujia katika njia zako.
And when you know Christ and you continue with him, all these blessings, even more, come in your way in Jesus. You can see a lot of goodness that God has prepared for us.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu.
And those goodness will come to pass in our life as we continue with him, with our giving our life to Christ, and those that are joining us today, we continue with him in Jesus' name.
Tunapoendelea pamoja naye, tunapompa Yesu Kristo maisha yetu, na kama tukisha kumpa tunasonga mbele, na kama bado tunampa Yesu Kristo.
Tell me today, what is your What is your Let's just close our eyes and commit ourselves into the hand of the Lord, that God of heaven will help us.
Swali la msingi ni kwamba, je, maamuzi yako ni nini? Mpango wako ni nini? Hebu funga macho yako, ujikabidhi mbele za Bwana, umwambie Bwana, ninahitaji ya kwamba niweze kuwa ni nyota ishindayo katikati ya giza hili, dunia hii yenye giza.
That in this dark world, we will be a star standing for the Lord in Jesus' name. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uweze kuomba.
Open your mouth and pray. Commit yourself into the hand of the Lord that God will help you, that God will assist you, that the mighty hand of Almighty God will be with you, that you will stand for the Lord, to be a star in your days.
Sema na Bwana, jikabidhi mbele za Bwana kwamba Bwana atakusaidia na Mungu atakuwezesha, mkono wake wenye nguvu utakuwa pamoja nawe, na kwamba utasimama kwa ajili ya Bwana.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Our Father, we thank you for how you have spoken to us.
Baba yetu, tunashukuru kwa jinsi ambavyo umesema nasi.
I lift up everybody hearing me into your hand, that you make them to be stars.
Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye amenisikia. Ninaomba mfanye kuwa ni nyota.
And you will use them mighty for your own glory in Jesus' name.
Ninaomba watumie kwa ukuu kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Those who are repenting today, Lord, forgive them.
Wale ambao wametubu leo, ninaomba wasamehe.
Write their name in the book of life and give them the grace to continue with you, even to the end in Jesus' name.
Andika majina yao kwenye kitabu cha uzima na wape nguvu ya kusonga mbele mpaka mwisho katika jina la Yesu.
Thank you, Father, because you have answered. In Jesus' mighty name we pray.
Asante Bwana kwa sababu tunajua umetujibu. Kwa jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.